Nini?
Badilisha mada Leonardo.
Inakuwa.
Badilisha mada.
Ilianza Bongo Flava ikakua kuwa, ikaja mpira. Mpira sasa hivi unaona wachezaji wanapata totals. Kama juzi umeona binti yetu Hamisa na Aziz. Ya, sema yule binti ana bahati ya kupata magari yule. Kadeti kidogo gari. Kadeti kidogo gari. Ndio maana sasa hivi anadeti na Aziz ili apewe key, si ushanipata?
Leonardo, umemwona Kaleni Simba? Chombo?
Ah, matata sana.
Ulisikia status za Pacome zile?
Pacome Zouzoua.
Sasa mbona leo ya Kisimba afu Yanga tena ndo nini?
Sio Pacome wa Yanga afu Karen Simba. Huoni kama unatutatiza?
Di ngapi?
Dimbi bila dimbi hapo mtu elewa kiukweli.
Yes. Eba ndugu yangu Baba Levo, njoo kidogo. Hebu panda hapo juu. Shuka kidogo. Mimi ndo mwenye hebu shuka kidogo kwa Baba Levo. Leo utakuwa chawa wangu, mimi sina nimeshika show. Ulisema hii media Diamond isipompendeza?
Diamond ikimchukiza Diamond kivyo vyote nafukuza wote nafunga kampuni.
Kwa hiyo kwa ajili ya kumvalisha Diamond, si ndio? Mpe simu jirani hapo.
Huyu.
Mark Voice.
Mark Voice. Mambo vipi kiongozi?
Poa mwanangu, vipi?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Naona mambo yanaenda vizuri.
Kabisa.
Asante sana. Mpe simu.
Hapo nishagundua siku hizi ukitaka usajiliwe na label fulani inabidi uweke voice mbele.
Uwe na voice.
Mark Voice shwa next level.
Diamond akacheki.
The voice shwa.
Diamond akacheki amemchukua Mark Voice.
Au tujite voice note. Huwezi jua.
Ina kitu.
Ina kitu huwezi jua.
Mpe mic Rayvanny. Yaani tunavichezea hadi la leo. Nyewe mnaonaga la kwenye stage hivi hivi. Sasa tulia.
Tulia. Hapo unaona amekaa hapo. Unakuta anawaza India sasa hivi, India nipige collab na nani sasa?
Okay, ngoja. Rayvanny nitaongea na wewe ngoja. Hebu naomba ile mic iende kwa Kimkyando bana. Baba hivyo mpekee Kimkyando. Vipi kiongozi? Labda niongee na wewe mwana Dubai mwanzo. Kwa Dubai juzi?
Ndio.
Ah, mlikuwa mnanistua. Mlivyokuwa mnashika hivi ndege nikajua vina bei.
Sema.
Ila ngoja kwanza. Kabla sijaendelea.
Unasikia, subiri kwanza. Kabla ya yote, sawa una roast lakini ujifunze kitu. Hivi ushajifunza kapo ya Mr. Kim hapa?
Na
Perfect, safi kabisa. Na wewe uwe ujifunze mwenzako yule lile ni tunda. Inahitaji kutunzwa, kuwekwa vizuri kabisa, mshike maadili vizuri. Hapo mshashindwa.
Sasa mimi nitatulia, mimi natulia ndugu yangu. Sitaki kasheshe kwa sababu kikawaida ukila chakula ukamaliza inabidi ushushie unatulia.
na tunda, Kwa hiyo baada ya kumaliza mitikasi yote ya ujana,
Kwa unataka kumtumia Kim, anarudisha mic.
Ah, hapana, kwa kweli niongela tu.
Kim, hebu niambie kitu. Hebu ongea, niambie kitu kiongozi, mimi sicheki. Mpe Don Fumbwe. Mpe Fumbwe hapo.
Wa hapa tusitoke nani?
Fumbwe, mambo vipi?
Poa.
Wasafi wanasemaje pale?
Wako safi.
Wapo safi. Kazi zinaendaje lakini pale?
Wakumbe hip hop
Zinaenda poa.
Hamna changamoto yote?
Hakuna changamoto.
Okay, niliona kuna mabandali yameshuka juzi ya Diamond, nimeyaona pale.
Manini?
Mabandali. Yaani hizi sio nazopiga hapa na Don Fumbwe ndo tunapigaga madoni. Regular wenzangu tunajuana, simu zikiita ni vipi wamekata huko umeme?
Kwa Fumbwe unasemaje sasa? Unajua una title nzuri sana. Umenielewa nachotaka kukisema. Tunafanyaje ndugu yangu?
Ah, mwache Fumbwe bana. Nikasheshe.
Sitaki muombe wateja wangu hela. Si nishawalipa.
Ngoja tudili na yeye tu.
Utavirudisha vihela vyako hivi.
Ah, hiyo unaijua hiyo.
Yaani kwa suti hii utupe hivi tano hizi.
Yaani ukishasikia alhamdulillah ndio hiyo.
Nini?
Mkirudisha alhamdulillah, alhamdulillah.
Ila ngoja kwanza baba hivyo. Hivi nani kushauri kugombea udiwani? Tuanzie hapo.
Yaani hichi.
Yaani wezi tulikuwa tunaenda kwenye vikao vya Baba Levo kucheka.
Eti jamani leo Baba Levo anachekesha kwa mwendi. Aliyekushauri nani?
Naomba nitolee kelele mdogo wangu.
Ah, basi nangu toleke. Njoo basi nikotee zile tuondoke.
Kuna maisha baada ya huu uchekeshaji hapa. Mdogo wangu.
No hard feelings, no hard feelings.
Nakwambia.
Anaelewa kweli nani hard feelings?
Njoo kidogo.
Ndaro ndo ana gari pekee Crown ambayo imeshagongwa mara 73. Mpaka ikafikia hatua watu wa kunyoosha wakasema kiongozi tuikate kate.
Si bora mimi. Baba Levo ndo mtu pekee alipewa gari Wasafi asubuhi. Jioni liko bondi.
Sini langu.
Na mimi sini langu.
Unataka nini na wewe?
Yaani Baba Levo, ngoja, yaani Baba Levo mimi ndo mtu.
Ugomvi wa ndugu mimi nakaaga pembeni.
Unamwona Baba Levo huyu?
Nakuijia.
Alafu matajiri hawapandiagi hapa wanatafuta
Wapi?
Waishazoea kuruka ukuta.
Hiyo nishamfukuza mtu kazi.
Watoto wa mbwa unawajua wewe.
Nishamfukuza kazi alitengeneza stage si clay.
Ila sema changamoto mimi naona kwa Baba Levo haipo. Ipo kwa
Cheki jasho kuandaa show sio. Unateseka. Umetia suti.
changamoto iko kwa Levo, anajitambulishaje shule? Babako anafanya kazi gani? Yaani huwa anasifia. Anasifia mtu akiwa
Ukiokota tatu na unaokota tatu. Na mimi ngoja niongeze tatu. Sasa huwezi kuwa mnagawana nyinyi wenyewe.
Unakumbuka nilikuja kama mganga mwanzoni. Kiendacho kwa mganga akirudi.
Bana tunawashukuru sana ndugu zangu.
Thank you very much. All in all, kwa kumalizia, kwa sababu I know kwamba Mlimani City watazima taa muda sio mrefu. Kwa kumalizia, nashukuru sana Leonardo, nashukuru sana Ndaro. Mmekuwa ni main, watu wamekuja, watu wameenjoy, watu wamekutana na vitu vizuri ambavyo walikuwa wanavitegemea. See you later guys. Tutaonana siku nyingine tarehe 26 mwezi wa 7.
Good night. Vitu vyake vya nyumbani. Nikasema napoelekea sasa tutasikia leo utalala nyumbani. Kwanza mnipongeze kwa kwenda Dubai na kurudi salama. Nipongezeni basi jamani. Ni jambo kubwa sana. Kwa sababu nakumbuka tunaenda Dubai. Kuna kona moja basi ya ni kona ya Lagos ile. Ina kichefuchefu ile. Ina kichefuchefu sana. Na huu ndio ubongo nao ujua. Yaani mbongo anapotaka kupresent kitu lazima atumie negative way, sio positive way. Ili uamini kwamba amekutana hicho kitu. Au amekutana na mtu anataka kuelezea, lazima atumie negative way. Mtu akutana na Harmonize, anataka tu aambie jamani nimekutana na Harmonize. Ila anajua hauwezi kumwamini. Lazima atumie negative way. Kamera zinadanganya sana. Kumbe ka Harmonize ni kafupi vile. Huyo ndo mbongo nayemjua mimi. Unaposti kitu chako tu kizuri umetulia, mtu anakuja ila Harmonize. Ili uulize ila nini?